Yes. Not at the stadium.
Masaa machache baada ya mahakama kumzuia Kethi Kilonzo kama mgombea wa kiti cha useneta cha Makueni, chama cha CORD kiliamua mara moja kumtafuta mgombea mwingine, ambapo licha ya fununu za hapo awali kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka angewania kiti hicho, hatimaye
The National Executive Committee of Wiper has just concluded its deliberations and has unanimously approved the nomination of Mutula Kilonzo Jr.
Uongozi wa chama cha CORD ushasema sasa ni rasmi kwamba kakake Kethi ndiye atakayejitosa ulingoni kuwania kiti cha useneta cha Makueni kwenye uchaguzi huo Ijumaa ijayo.
I want to make this absolutely clear for anybody who has some form of doubt in their mind that Mutula Kilonzo Jr. is not joining politics, I'm joining leadership. So it's fair that you understand that, so that when you find me on the street, out there somewhere, you can understand where Mutula Kilonzo Jr. is coming from.
Kiti cha useneta cha Makueni kiliachwa wazi baada ya kifo cha Mutula Kilonzo, na sasa wanawe wanakaza kamba kufuata nyayo zake, huku wanachama wa CORD wakisisitiza wako tayari kuona kiti hicho kinabakia kibindoni.
He told us that there was only one decision to be made today, and he made that decision to agree not to step in his father's shoes, but to put on his own shoes which he has made, which looks like his father's. I tell Junior Heko, Heko, you have made us proud.
And now that you have Junior, we are going for nothing but a straight win.
Sasa macho yote yanamwangazia Mutula Kilonzo Jr. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.